Ngoma Tupu na Zone T wadi ya Theta eneo bunge la Juja kaunti ya Kiambu wamefanya maandamano wakilalamikia hali mbaya ya barabara wanayosema imelemaza shughuli zao za kawaida. Maandamano hayo yaliyoendelea kwa saa kadhaa yalisitisha shughuli za kawaida eneo hilo, huku wakazi wakilaumu viongozi wao kutumia barabara hizo kama njia ya kujitafutia kura wakati wa kampeni na kisha kuingia mitini baada ya kuchaguliwa, wakiwaacha wenyeji kwenye hali duni kimaendeleo.
Barabara ya kutoka Mulela Star kwenda Ndururumo kwenda mpaka Zone T. Tunahofia sana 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 watoto na wamama. Wamama wajawazito wengi, hata ukimpeleka hospitali unapata amepata mtoto kwa njia. Ni vile hata huku tuko na ile kimila juu wengi wa huku ni Wakikuyu. Ni vile kuko na kimila. Ingekuwa ni kwingine ungepata mtoto ameitwa jia jia barabara, wengine vubi. Juu amezaliwa kwa barabara. Tunahitaji barabara huku kwetu, tunahitaji maji safi. Sasa ukienda kwa hii mto iko hapa, hii ndio ilikuwa inatusaidia. Na tutatembea mpaka kule juu kwenye maji imefungiwa, yafunguliwe. Juu huu mto hauna maji.
Juzi on Saturday kuna mama amejifungua kwa hizi matatu za hapa, na kama wamama tunaona ni aibu sana sisi wamama kuwa ati tutakuwa tunajifungua kwa magari, na haswa kuna watu wenye wanafaa watusaidie tupate barabara. Uoga ingine tuko nayo ni ya watoto wetu wakati wanaenda shuleni, kwa sababu hata watoto wale wanaenda shuleni wanatoka Ndururumo wakivuka ng'ambo ile ingine, mtoto akikuja jioni amechoka, hata homework inakuwa ngumu kufanya.
Tumegoja barabara itengenezwe kwa zaidi ya miaka 20. Mimi sielewi katika Central Province ni mahali gani pengine ambako panafanana na hapa, kwa sababu tangu uhuru upeanwe ni miaka 60 na hakuna nini watu wamegoja. Watu wanatokanga hapa asubuhi wakienda kazini Nairobi. Hapa it is only a very short travel to Nairobi, mahali watu wanafanyia kazi, na ndipo watu wamekuja hapa kuwekeza, wamenunua maplot, wamejenga manyumba zao za kuishi, ndio waondokee shida.